Kuna kitu moja nataka kuzungumzia kuhusu William Ruto, huyu rais wa Kenya. Huwezi ibia wa Kenya miaka 3, umewaibia pesa seriously 3 years. Kitambulisho na walipiza shilingi 1250. Alafu wakati umekaa hivi umeona mvua imekunyesea, urudi ugeuke waambie Wakenya sasa hii kitambulisho nitakuwa nawapatia bure. Kitu ya kwanza hiyo pesa ameibia Wakenya warudishie, ndiposa apatiane vitambulisho bure. Hiyo ni number one. Ruto pesa ameibia Wakenya miaka mingapi? Mitatu. Kuwalipiza ID. Yaani unauzia Mkenya uraia wake. Alafu baadaye unakaa tu kama kinyongo unasema sasa itakuwa bure. Kwanza arejeze pesa ile pesa amenyang'anya Wakenya kwa miaka 3. Ndiposa kitambulisho ikuwe bure. Hiyo ni kitu akaa kichua hivyo. Kwa sababu yetu za jua yeye ni mkora. Huwezi ibia Wakenya life. Uhuru alienda nyumbani akiwa akiacha ID. Kama umepoteza unaenda replacement na 100 shillings. Yeye amekuja, kwani yeye pesa yake anapelekanga wapi? Haya anakuja kulipiza 1250 kwa miaka 3. Alafu akiona wakati sasa kimeumana huko mbele anaanza kusema eti kitambulisho ni bure. Wacha aweke kitambulisho ikuwe pesa vile alikuwa ameweka na ataenda nyumbani. Hawezi kuja kutiguza mazi tisie tisie wa Kenya hivyo. Hawezi kuwa umeibia watu umewafanya masikini wameisha. Sasa wakati wanaenda kukufa ndio unasema sasa endeni mchukue bure. Aongoje Wakenya walipe kitambulisho vile walikuwa wanalipa, tupatane na yeye kwa debe. Hiyo tu. Asikuje kutudanganya mambo mengine hapa, story mingi Ruto awache bana. Hakuna Mkenya mwenye hata amezaliwa leo anaweza kuwa anajua Ruto. Uongo, wewe uko hapo unadanganywa kitambulisho ni 1,250, unaenda unalipa. Kwanza wizi inaanzia police station. Ukienda pale kuandikiwa abstract unalipa 200, 300. Ukienda pale Huduma Namba unalipa pesa. Miaka 3 hiyo pesa tumeporwa yote. Ruto kuna uwezo wa kurejeshea Wakenya hizo mabilioni ya pesa? Wacheni kudanganywa na Ruto. Ruto ni mkora. Mwache kudanganywa bana, chemkeni. Kitambulisho vile alikuwa ameweka pesa, wacha ikuwe hivyo. Wakenya watatumia pesa kumpeleka nyumbani, hiyo amewapora kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo mambo mingi wacheni. Mimi nazungumzia kuhusu masuala ya Raila Odinga. Raila Odinga tumempenda, ni rafiki yetu na ni mwanasiasa mkomavu. Lakini mtu kama ni mgonjwa, wacha kuficha jikoni kila kitu mnachezea hapa chini ya jikoni, mnaficha mnaficha. Kwani mtu akikuwa mgonjwa, watu wakisema mtu ni mgonjwa, mbona mnalalamika? Kalonzo anaongeanga na Raila. Kalonzo akisimama kwa vyombo vya habari aseme Raila ni mgonjwa, yeye sio mwenda wazimu, anajua ni nini inaendelea. Watu ODM wamesema wao wenyewe, saa hii tumeona news ya asubuhi, si eti ni sisi tumesema. On Friday watasafirisha Raila wapeleke ng'ambo kutibiwa. Sasa hawa wanalalamika hapa ati oh, baba hawezi gonjeka. Baba sio chuma ya dosi, ni binadamu kama mimi. Akigonjeka amegonjeka, na kama atapona atapona. Kwa hivyo stori mingi mnaanza kutuletea hapa eti sasa mnasikia vibaya, mbona mnaongea Raila ni mgonjwa? Raila anatumia damu kama yako, akigonjeka asa gonjeka, na akipona atapona. Kwa hivyo msichukue hasira mingi. Wafuasi wa Raila wamechukua hasira mingi, kila mahali unazunguka eti mnasema baba ni mgonjwa, eti baba hawezi gonjeka. Hakunanga mtu ni chuma. Ugonjwa ni ya kawaida, na kama atapona, sisi tunamuombea tu uponyaji wa haraka, ndiposa tupate njia mzuri ya kuwatandika once and for all. Yani hii vita itakuwa ya mwisho ya dunia. Raila na Ruto itakuwa vita ya mwisho wa dunia. Tunamuombea Mungu afike 2027 ajione na macho yake.